Jina langu naitwa Hamisi Wali, nataraji umeamka mzima salama na afya njema na unaiangalia Asubuhi na ZBC. Mtazamaji, leo hii tunaye mkuu wa wilaya ya Magharibi A, ndugu Mwenyesi Abdallah, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Mtazamaji, migogoro ya ardhi imekuwa ikiongezeka siku hadi siku, lakini leo tutazungumza kuhusiana na migogoro ya ardhi ambapo mkuu huyu wa wilaya anapiga kelele, anakwenda sana, anatoa maagizo mengi mengi kuhusiana na wilaya yake tu ya wilaya ya Kaskazini. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Mimi kwanza nishukuru sana kwamba leo tumekutana asubuhi hii katika TV yetu hii katika swala zima la kuzungumzia migogoro ambayo ya ardhi ambayo kwa kiasi kikubwa hivi sasa hivi kama ulivyozungumza kwamba inaongezeka. Inaongezeka kwa mambo mawili makubwa. Moja ni kwamba maendeleo yanaongezeka, lakini la pili vile vile ni swala zima la watu kutofuata sheria. Kwa hiyo haya yapo katika wilaya yangu ambayo nimeyaona. Kwa hiyo nashukuru sana leo tupata nafasi hii ya kuweza kutoa elimu kidogo kwa kupitia njia yetu ya TV.
Lakini kabla hatujaenda kwenye migogoro, labda ungetuambia nini maana ya ardhi na tofauti ya eka na shamba?
Ardhi kama tunavyojua ardhi ni ardhi ambayo inajumuisha masuala mazima ya sehemu za juu ambazo hizi ambapo tupo, lakini vile vile kwa definition nyingine ardhi ni mpaka sehemu ya bahari ni ardhi. Na unapozungumzia swala la eka na shamba, tofauti yake ni ipo. Tofauti ya eka ni kwamba eka ni ardhi ambayo wamepatiwa wananchi baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Serikali iliwagaia wananchi eka, na baada ya hapo ikaendelea kuwapa vile vile. Haikuwa ni swala la pale pale tu, lakini iliendelea kuwapa eka kwa madhumuni ya kwamba wananchi, kama tunavyojua kwamba kabla ya mapinduzi wananchi wengi walikuwa hawana umiliki wa ardhi. Kwa hiyo walikuwa wakipata tabu sana katika shughuli nzima za maendeleo kupitia ardhi, kilimo. Kuna watu ambao walikuwa wakikodishwa ardhi, kuna watu ambao walikuwa wakilima kwa kugawana mazao. Kwa hiyo ukakuta wananchi wengi walikuwa wako katika tabu. Ardhi ilikuwa inamilikiwa na watu wachache tu. Basi baada ya mapinduzi ardhi hiyo ikagaiwa kwa wananchi walio wengi na ambao walipewa eka tatu tatu Unguja na Pemba. Ili swala lilifanyika kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanazitumia ardhi hizo katika swala zima la kuendeleza kilimo. Kwa hiyo utakuta hizi ni ardhi ambazo zimetolewa na serikali, lakini shamba, unakuta shamba ni lile ambalo mwananchi amemiliki mwenyewe, na utaratibu kwamba eka hairuhusiwi kuuzwa, lakini shamba angalau unaweza kusema kwamba ile miti hapa, tukumbuke ndugu mtangazaji, ni kwamba ardhi yote ni mali ya serikali, lakini ile miti alau unaweza ukaiuza ukasema kwamba akanunua mwingine, lakini kwa upande wa eka haiwezi kuuzwa wala unachokikuta inabidi ukiendeleze. Kwa hiyo tofauti kubwa ni ile, tofauti yake si kubwa sana, lakini ni ile hasa umiliki wa ile miti ilikuwa pale juu na transfer ambayo inafanyika baina ya shamba na eka. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kubwa, lakini sote tukumbuke kwamba ardhi ni mali ya serikali.
Unadhani migogoro ya ardhi inatokana na nini? Kitu gani hasa kinachangia kwa kuibuka kwa hii migogoro ya ardhi?
Migogoro ya ardhi naweza kusema ni mchanganyiko. Kuna mambo mengi sana ambayo yanasababisha migogoro ya ardhi ambayo mimi nimeiona baada ya kwenda pale katika kipindi changu cha miezi 7 nilikuwa pale. Nimejifunza kwamba migogoro ya ardhi inatokana na vyanzo vingi, lakini kimoja katika migogoro ya ardhi ambacho kinasababisha ni swala zima la mipaka baina ya eneo moja na eneo jingine, shamba moja na shamba jingine, eka moja na eka nyingine. Unakuta hapa watu wanagombaniana mipaka, lakini vile vile unaweza kukuta kati ya kiwanja kimoja na kiwanja kingine ukakuta kwamba watu wanagombaniana, yote ni sehemu ya ardhi. Kwa hiyo unakuta mipaka ni eneo moja ambalo linachangia katika migogoro ya ardhi katika wilaya yangu. Lakini vile vile unaweza kukuta migogoro ya ardhi inachangiwa na uvamizi. Uvamizi wa mtu anayevamia katika eneo la mwenzake. Hii unaweza kukuta kwamba mtu labda amemiliki kwa mfano kama hiyo eka au shamba, lakini kuna watu ambao wanakwenda kuvamia katika eneo lile ama kwa kukata viwanja, na hili ndo kubwa, basi unakuta migogoro ile inazuka. Lakini vile vile unakuta migogoro mingine ni ya kitamaa ambayo ipo hii.
Kuna mtu anawezekana akanunua eneo au akanunua shamba, mkakubaliana vizuri, ukanunua shamba hili labda mwaka 1990 kwa thamani labda shilingi 500,000, lakini baada ya miaka kama 10 lile shamba kuliendeleza, basi unakuta kwamba yule ambaye amekuuzia na kwa thamani ya wakati ule imepanda tayari, anaweza kana akazua mgogoro akasema, bwana, ile eneo sasa hivi mimi siuzi tena, lakini sasa chukua pesa zako, manake naona wewe uliendelezi. Sasa matokeo yake pale panaanza kuzuka mzozo. Yule amenunua mwaka 1990, lakini kufika mwaka 2016 yule mwenyewe baada ya kuona kwamba thamani ya pale pale pameongezeka, tunajua siku zote ardhi inaongezeka thamani, basi panazuka mgogoro mwingine ambao unakuweko pale baina ya yule wa mwanzo na huyu wa pili. Lakini vile vile kuna migogoro mingine ambayo sasa hivi tunaishuhudia mingi. Hii ni migogoro ambayo ya kuvamia maeneo ya serikali. Tuna maeneo ya serikali, tuna mabonde katika maeneo, kwa mfano tuna mabonde pale karibu na kwa Nyanya, tunapaona pale ni maeneo ya kilimo, lakini ukienda pale sasa hivi watu wamevamia na kitu ambacho kwa kweli ni mgogoro baina ya serikali hii unasema na wananchi. Kuna nyumba karibuni takriban 800 kwa 900 pale kama sikosei, ambazo zimevamia katika eneo ambalo ni la kilimo. Sasa huu mimi kwangu nauita ni mgogoro. Lakini vile vile kuna migogoro mingine ambayo inasababishwa na watu wengine kutofuata taratibu. Inawezekana kuna mtu ambaye amepewa eneo kihalali kabisa kwamba hili eneo wewe utatumia kwa matumizi ya kujenga, lakini akabadilisha matumizi yake kwa kuta kwamba tayari pale kuna mgogoro, kwa sababu kitu ambacho amepewa pale ni kwa ajili ya majenzi ya makazi, lakini anaweza akatafuta biashara nyingine akafanya. Tuna migogoro hii ambayo sasa hivi ipo. Tuna mgogoro ule ambao sasa hivi uko hapa Mtoni Marine kwa mfano, ni mgogoro wa Mtoni Depot, ni mgogoro ambao kuna mwananchi ambaye amepewa eneo lile si kwa shughuli hizo ambazo anazifanya pale. Kwa hiyo unakuta huo ni mgogoro ambao vile vile upo. Kwa hiyo ni mingi migogoro ni aina nyingi sana na sababu zipo nyingi sana katika ndugu mtangazaji.
Lakini nini wajibu wa taasisi au halmashauri kuhusiana na kuepukana na migogoro pamoja na mwananchi mwenyewe?
Kitu cha mwanzo tukianza kwa taasisi. Taasisi kwa kweli kama tunavyojua kwamba kuna sheria za ardhi, kuna sheria za uhaulishaji ardhi. Nadhani pale ni swala la msingi kuanzia pale kwamba taasisi yoyote, si halmashauri tu, yoyote ile, ni kufuata sheria. Sheria zipo wazi zinazohusiana namna ya kubadilisha ardhi. Lakini sasa na kwa upande wa mwananchi ni vizuri naye akatizama kitu gani ambacho hasa wale ambao hivi sasa hivi wanapenda sana kununua viwanja, nadhani wawe makini sana katika swala hili, kwa sababu unakuta mwananchi anakwenda ananunua kwa sababu ya hamu. Naweza kusema ni swala la hamu kwamba anakwenda anaambiwa kuna kiwanja hichi kinauzwa, basi akafika yeye akakatiwa karatasi tu ya mtu, hata kama karatasi kama hii anaandikiwa pale, mimi fulani bin fulani nimemuuzia kiwanja hichi. Uliza nini asili ya ile ardhi, nini asili ya ile shamba ambayo unainunua? Ndugu mtangazaji, hapa kwetu tumezoea kabisa kwamba na utaratibu ulivyo, hili nadhani ni swala ambalo lipo. Hata kama mtu, mimi kwa mfano, kama nataka kumetokea mtu ambaye ameachwa, ametalakiwa, nataka kumuoa, basi lazima shehe aniozeshe mpaka apate ile talaka ambayo mimi. Sasa na haya mashamba haya, ardhi zote na shamba zote hizi zina. Sasa ni vizuri mtu akienda atake ile dokumenti ya mwanzo, ikiwezekana ya mwanzo na ya nyuma, kwa unanunua shamba, hebu nipe ile, wewe umelipataje? Sasa ile inasaidia kwa sababu dokumenti sasa hivi kuna watu wanatengeza dokumenti humu mtaani nyingi tu. Kwa hiyo ni vizuri kutafuta uhalisia na umakini wa kile kitu ambacho unakwenda kukwenda. Sasa hii ni migogoro ipo. Kuna watu sasa hivi wako wamekabidhiwa maeneo wanalinda, kwa mfano katika wilaya yangu wamekabidhiwa mashamba, lakini kwa sababu wenyewe hawapo, hawapitipiti mara kwa mara, wale watu wanakata viwanja wanauza. Sasa wakishauza, wewe unakwenda, mimi nimenunua, mwenyewe anakuja na kwambia mimi ni shamba ni la kwangu, mimi weka ni ya kwangu, kwa hiyo hivi lilivyofanyika sivyo. Kwa hiyo unakuta tayari pale panazuka mgogoro. Kwa hiyo ni vizuri watu wakawa makini sana. Kwa upande wa wananchi ni vizuri wakawa makini, tena makini sana. Hivi sasa hivi, ndugu mtangazaji, kumezuka baadhi ya watu ambao wananunua haya mashamba, wananunua maeka, baadaye wanayakata viwanja, wanakata viwanja, wanauza. Sasa tujiulize, ni sheria gani ambayo inampa yeye?
Sasa mimi nadhani kinga ni bora kuliko tiba. Ni vizuri mwananchi yote ambaye tunajua sasa hivi maendeleo yanakuwa, watu wana hela nyingi, watu wana vitega uchumi ambao wanaweza kuwa na ile, na vile vile culture yetu. Ndugu mtangazaji, sasa hivi hapa mtoto akishafika miaka 20, 20, 22, basi moja kwa moja utamsikia mimi nataka pangu, nikatafute pangu nijenge. Ni aina fulani ya culture ambayo tunayo kila mtu, lakini sasa katika hili tuwe makini sana, tuwe makini sana, vinginevyo tutakuwa tunaingia katika migogoro hii ya ardhi ambayo mimi nimeweza kushuhudia pale katika wilaya yangu.
Mkuu wa wilaya, tumekuona katika sehemu ulizokuwa ukizitembelea, lakini inaonekana wanyonge zaidi ndo wanapata yale matatizo. Hii idara ya ardhi inasemekana inachangia kwa kiasi kikubwa mgogoro wa ardhi pamoja na halmashauri. Hili nalisemaje?
Mimi sitaki niseme kwa